Filamu inaanza kwa kuonyesha hii familia inaitwa kwa huyu mchizi hapa. Mzee anaitwa Papa Nene, yuko na binti yake anaitwa Nene. Huyu mchizi anaitwa Jim. Kwa sasa hawezi kutembea kwa sababu alipigwa risasi miguu yake. Siku ambayo tukio la kupigwa risasi linafanyika, huyu mzee ndiye alikuwa dereva wake na ilikuwa siku yake ya kwanza kazini. Sasa Jim amemleta hapa huyu mzee ili ajue alitumwa na nani siku ile. Lakini mzee anasema hahusiki na chochote. Yeye alitumwa tu na bosi wake Mr. Okoye aje kumpeleka kazini. Kwa hiyo mpango wa tukio zima yeye hajui kabisa. Lakini mzee alisimamisha gari yake siku ile ya tukio na ndio tukio likatokea ise. Jim akataka kujua aliambiwa na nani asimamishe ile gari. Akasema aliambiwa na Mr. Okoye asimamishe na hajui chochote kingine. Jim anafanya kazi kwa karibu sana binamu yake anaitwa Rio. Ni huyu mchizi ambaye ameleta hii familia hapa. Ikabidi Jim ampigie Mr. Okoye, bahati mbaya akaambiwa Mr. Okoye amefariki leo asubuhi. Hakuna aliyeamini kabisa hizi taarifa. Jim akataka kujua Papa Nene alitumwa na nani siku ile, lakini mzee akasisitiza kuwa alitumwa na Mr. Okoye. Hili jibu halikumuingia kabisa akilini Jim. Jim akaagiza Nene afungiwe chumbani hadi pale ambapo mzee wake atasema ukweli alitumwa na nani, na akamwagiza Leo akamfanye mzee aseme ukweli. Mzee alikuwa anasisitiza tu kuwa yeye alitumwa na Mr. Okoye, hajui kingine chochote ambacho kiliendelea. Bas bana, Nene akaja kufungiwa chumbani, alipiga sana kelele lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anasikia aisee. Leo aliambiwa akamfanye mzee aongee ukweli, lakini akaenda kumpiga hadi akaparalyze mzee wa watu. Jim hakupenda kabisa hicho kitu na mbio. Leo akasisitiza kuwa amefuata maelekezo yote aliyopewa na hajampiga sana yule mzee, alimgusa kidogo tu. Yuko wapi sasa hivi? Amepelekwa hospitali. Jim akasema lilipofikia atamaliza yeye mwenyewe ili swala. Leo alipotoka tu akampigia simu daktari wake akamwambia taarifa zote kuhusu Papa Nene ampe yeye na sio mtu mwingine aisee. Nene muda wote akawa mtu wa mawazo tu, hawezi kutoka nje kwa sababu amefungiwa, muda wote yuko ndani tunaambiwa. Leo Ani akaja kumwambia kuwa Jim ameagiza aanze kufanya kazi za ndani hapa kuanzia leo, apike, afue na afanye usafi pia. Nene alipofika jikoni akaweka chumvi nyingi kwenye msosi, ana hasira naye kinoma yani. Bana ajui mzee wake alipo hadi hivi sasa, naye kafungiwa ndani tu. Jim alipokionja kile chakula akakuta chumvi ni nyingi mno. Muda huo Nene alikuwa anamwangalia tu pembeni. Jim akamuita Nene kwa hasira kinoma. Hebu fungua mdomo wako kile hiki. Nene alikuwa anamwangalia tu. Wewe ni kiziwi au? Sina njaa. Umetumia maji ya bahari kupika hiki chakula? Kwa nini umeweka chumvi nyingi hivi? Najua hauna mama. Baba yako hajakufundisha kupika. Mwana alifoka sana pale, lakini Nene alikuwa amekaa kimya tu anamwangalia. Filamu inaitwa Hate and Love, mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Nene na mzee wake wanaishi maisha magumu sana. Mzee wake ni dereva tu, ndio kazi ambayo inawafanya waishi hapa mjini. Nene amebakia na baba yake tu duniani baada ya mama yake kufariki. Anawaza akiondoka baba yake atabaki na nani tena? Ndio maana mawazo ni mengi sana kwa Nene. Huku Jimmy muda wote alikuwa anawaza aliyehusika na tukio ni nani. Akawaza siku hiyo alipokea simu inamhitaji haraka sana aende ofisini. Hata chai haikupanda kabisa isee. Kilichomshangaza zaidi siku hiyo kila kitu kilikuwa tofauti. Hadi dereva alikuwa ni tofauti na aliyemzoea. Aliletwa James baba yake Nene. Walipokuwa njiani, mzee akasimamisha gari ghafla tu. Akasema gari imepata changamoto. Jimmy hakuelewa kitu. Hapo hapo akavamiwa na mtu akapigwa risasi ya miguu. Kisha mvamizi akaondoka na kibegi chake. Na huo ndo ukawa mwanzo wa mchizi kutokutembea isee. Hadi hivi sasa hajui ni nani ambaye yuko nyuma ya hili. Anajitahidi sana mjue, lakini jitihada zinagonga mwamba. Binamu yake amekuwa mtu wa karibu sana kwake. Dio akasema amesikia yule mzee amehamishwa hospitali. Akataka kujua kama kuna kitu anaweza kusaidia. Jim akasema kuna mtu mwingine anamshughulikia, hatakiwi kuhofia hili tena. Leo akaja kuongea na Nene hapa, anataka walau ajue jina lake. Lakini Nene hakuwa na hamu hata kuongea yani. Leo akasema anajua anavyojisikia, lakini wanachotaka ni majibu. Nani anahusika na hili na nani alimtuma mzee wake. Leo akasema alipomtazama mzee wake akagundua kuwa alikuwa anaongea ukweli na inawezekana hana hatia. Muda wote Nene alikuwa kimya tu, hasemi kitu na mbio. Leo akasema mzee wake yupo eneo salama na hapaswi kujali kabisa kuhusu hilo. Akamsihi sana awe na adabu akiwa hapa, asije akafanya upuuzi wowote ule, maana wanataka wamalize hili tatizo bila shida yoyote. Nene akakubaliana na Leo pale, kisha akamtajia jina lake anaitwa Nene. Mchizi akamsihi sana bibi yale, maana ajala muda sasa. Nene akashukuru sana, kisha mchizi akasepa. Leo kwa sasa ndo anaongoza kampuni, shughuli zote za kampuni anazifanya yeye, kisha analeta ripoti tu kwa Jim. Jim akamtaka Leo awe makini sana na kampuni hii. Kampuni ilianzishwa na babake Leo na Jim, kwa hiyo wao waliendeleza tu. Leo akamuuliza Jim ana mpango gani na mtoto wa dereva, akasema anataka mweke hapa hadi pale ambapo atapata majibu anayoyataka. Leo akasema yule sio lengo letu kwa sababu hahusiki. Jim akasema mzee wake anahusika kwenye hili, atasaidia sana mzee wake akiamka. Leo ikabidi akubaliane tu na Jim. Nene leo amekuja kuonana na Jim, lakini alikuwa ananuka vibaya kwa sababu hajaoga tangu aje hapa. Mchizi akamfukuza Nene kwa hasira kinoma. Jim akamwagiza Ani ampe nguo za kuvaa, asiendelee kuvaa zile nguo zake. Basi Ana akafanya kama ambavyo alielekezwa na bosi wake. Nene amebadili nguo sasa, lakini bado hasira ni nyingi mno. Jim akamwambia hizo nguo ndo anapaswa kuzivaa muda wote akiwa hapa ndani. Nene alivyokuwa anatembea sasa kama roboti yani. Hebu tembea kama una damu wewe. Basi Nene anaelewa. Ndio maana mzee wako hajafanikiwa. Alikuwa taratibu kama unavyotembea tu. Nene alikuwa anatamani ya mnyonge yani. Da, atafanya nini sasa hapa? Leo Nene amekuja chumbani kwa Jim kumfanyia massage. Akasema sio kazi yangu hiyo. Jim akasema yeye ana mamlaka ya kumpangia nini afanye humu ndani. Kwa hiyo akamwambia kila siku saa 6 anapaswa wao wanakuja kumfanyia massage huku chumbani.
Nene akawa anamfanyia massage Jim kwa hasira kinoma, anamkanda kanda kwa nguvu kama ugomvi vile. Wewe ni massage sio ugomvi, unataka kuniua au? Mwana akaona huyu ataniua huyu, akagoma kufanyiwa massage. Leo tena Nene akaja kumfanyia massage mchizi. Mchizi akasema hataki tena massage. Lakini uliniambia kila siku saa 6 niyo nakuja kukufanyia massage. Unataka kuniua au? Kwa sababu baba yako alishindwa kuniua, amekutuma na wewe uniue. Nene hakupenda kabisa ya maneno. Nene akawa anapika chakula kama hataki, yani anachelewesha msosi makusudi tu. Alipoivisha akamletea mchizi hapa, kapika sijui makande yale. Mwana hakuwa anaelewa kabisa. Akamuita Nene kwa hasira, hiki nini sasa? Chakula chako unakiita hiki chakula? Lakini ni kizuri tu. Hiki ndo unakiita kizuri? Ndio maana maisha yako ni magumu. Hiki ndo umefundishwa na wazazi wako kupika? Nene alimaindi kinoma kuambiwa hivyo. Unanipikia chakula ambacho hata mbwa wangu hawezi kukila. Akampiga marufuku kumpikia chakula tena. Akasema anaweza kumwekea sumu kwenye chakula afe. Jim akamfokea kinoma ani kwa nini karuhusu kile chakula kipikwe. Akamwambia kuanzia leo yeye ndo atakuwa anampikia chakula chake. Basi bana, kuna nyaraka leo Leo amezisaini bila kumshirikisha Jim. Akasema zilikuwa zinahitajika kwa haraka sana. Jim akamkanya sana mchizi asije kurudia kufanya hivyo tena. Vipi, anaendeleaje yule mtoto wa mzee? Jim akasema hana maana kwake tena, yupo tu. Kwa nini usimwache aondoke sasa? Hapana, mzee wake akiamka atasaidia sana mzee aseme ukweli. Leo Leo akataka kujua hali ya mzee. Jim akasema ajitambui hadi hivi sasa, lakini hali yake iko vibaya sana. Maneno yote hayo aliyasikia Nene aisee. Ulitakiwa kugonga mlango kabla hujaingia chumbani kwangu. Nani yupo kwenye koma? Jim akamtaka Leo awapishe kidogo, lakini Nene akakataa, akafunga mlango. Hatoki mtu hadi apate maelezo yanayostahili. Unahisi wewe ni nani? Umeingia bila ruhusa chumbani kwangu, halafu unazuia watu kutoka. Kwani wewe ni nani? Unadhani wewe ni nani? Ni Mungu? Kisa una pesa? Kila mara unaniongelea vibaya, lakini silalamiki. Chochote unachokisema navumilia tu. Leo nataka kujua nini kimemtokea baba yangu. Baba yako amehusika na hii hali nilionayo sasa hivi. Baba yangu hahusiki. Namjua mzee wangu vizuri, hawezi kufanya hivyo. Jim akasisitiza mzee anahusika kwenye hili, lakini imani ya Nene inamtuma mzee ahusiki na kitu. Leo amekuja kuongea bila uoga kabisa. Akamwambia chochote kitakachomtokea mzee wake atalipa kwenye hili, na kama kuna kibaya kitamkuta basi atamuua kabisa. Leo ikabidi amtoe nje bibie. Alikuwa analia kishenzi aisee. Yale maneno ya Nene yakampa mawazo sana Jim, huku Nene hali yake ni mbaya kinoma, hajui nini kimemtokea mzee wake, yani mawazo ni mengi aisee. Jim leo ameamua kuja kuongea na Nene hapa. Alipofika mlangoni tu roho ikasita, akaahirisha kugonga mlango, akawa amerudi bana. Jim kwa sasa mawazo yake ni Nene tu, hajamuona tangu siku ile, hataki kutoka chumbani, anataka shinde na njaa hadi afe. Leo akasema wanapaswa kumpa muda, atakaa sawa tu. Jim akamwachia Leo majukumu yote ya ofisi amalize, maana kwa sasa akili yake haipo kiofisi kabisa. Nene leo ametoka kwa mara ya kwanza. Mchizi akauliza kwa nini unanikwepa? Nene alikuwa kimya tu. Mchizi akaomba sana msamaha pale kidogo, hili likamlegeza Nene. Nene akauliza unaomba msamaha kwa ajili ya nini? Au kwa sababu umemuumiza babangu na umemfungia mtoto wake wa pekee? Au samahani ya nini? Jim akasema alikuwa kusudi yake kumweka mzee kwenye koma, lakini lilazimika tu. Jim akasema kabla hapa alikuwa na uwezo wa kwenda ofisini bila usaidizi wa mtu kabla ya kukutana na mzee wake. Akaomba sana samahani kwa kumshikilia mzee wake. Nene akasema mzee hahusiki, unapoteza muda tu. Jim akasema aelewe hata yeye kwa sababu hakuwa mtu wa namna hii. Akasema babako anaweza sihusike kwenye hili, lakini ndiye mtu pekee ambaye namjua anaweza kuwa na majibu ya kile ambacho kilitokea siku ile. Huku bibia machozi yalikuwa yanamdondoka tu. Jim akauliza nini ungefanya kama ungevaa viatu vyangu? Nene majibu hana, machozi tu yanadondoka kwenye mashavu yake. Lile swali likampa mawazo mengi sana Nene. Hajui amchukie mchizi au ampende, hajui amsaidieje hapa. Hii inamtesa sana ise. Nene leo kamletea msosi wa maana Jim hadi Jim akashangaa. Lengo la Nene lilikuwa ni kuomba msamaha kwa Jim. Nene ikabidi akionje kwanza kile chakula ili mchizi aamini kama chakula kina sumu. Jim akaamini kabisa kama yeye amefanya Nene. Chakula kilikuwa ni kitamu kinoma ise. Leo Jim kamletea nguo za kubadili Nene, hataki tena aendelee kuvaa zile nguo za wafanyakazi wa ndani. Leo Leo akakutana na Nene, akashangaa kumwona amevaa hivi. Nene akasema Jim amempa zile nguo na amemwambia asivae tena sare hapa ndani. Leo hakuamini kabisa ise. Akaja kwa Jim kuuliza nini kimeendelea humo ndani, maana amemwona Nene akiwa na nguo mpya na nywele zimekaa sawa yani. Jim akasema ana kusudi lake. Leo akahisi pengine Jim ameanza kumpenda Nene, maana hajawahi kabisa kumfanyia ani hivyo licha ya kuwa amekaa hapa kwa muda mrefu. Leo akaja kumwomba Nene akamchukulia nyaraka fulani hivi kwenye chumba cha Jim, tena afanye hivyo kwa siri yani, kwa sababu hataki amshirikishe Jim, na lengo la kutokumshirikisha Jim anasema inaweza kumletea matatizo kwenye hali ambayo yuko nayo kwa sasa, lakini akaendelea kusisitiza kuwa Jim anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Leo akamwambia akamchukulia zile nyaraka kule chumbani kwa Jim kipindi ambacho Jim ataondoka. Nene akashindwa kuelewa kwa nini akachukua asipokuwepo Jim. Basi bana, Jim leo akamwomba Leo ampeleke ofisini kwake kesho ili akaone maendeleo ya ofisi kwa sasa yalivyo. Mwisho akapokea taarifa kutoka kwa daktari kuwa yule mzee ameshtuka isee, lakini akashangaa kusikia taarifa kuwa mzee alipigwa sana siku ile hadi akapata tatizo kwenye ubongo. Lakini Leo alimwambia kuwa amempiga ngumi moja tu. Haya yote alikuwa anayasikia Nene aisee. Da, Inauma kishenzi hii. Leo Nene ikabidi amuulize Leo nini kilimpata mzee wake. Akasema mmoja wa vijana wa Jim walimpiga kichwani, lakini ulisema ni tatizo la kiafya. Akasema mengi sana yalitokea siku ile na yeye hakuwepo eneo la tukio, alipewa taarifa tu. Kwa nini umeuliza hivi? Ni baba yangu, atakuwa sawa tu, usijali, utamuona tena sawa eh? Yale maelezo yakamuingia kichwani Nene. Leo Jim akapelekwa ofisini kama alivyoomba, huku Nene akazipata zile nyaraka, akawa na mashaka nazo sana, ikabidi aahirishe kuziiba kama ambavyo alielekezwa na Leo, akazirudisha kwenye draw. Mida fulani hivi Leo na Jim wakarudi kutoka kazini. Jim akamwagiza Leo akamletee maji. Alipofika jikoni akakutana na Nene, akamuuliza kama amezipata zile nyaraka. Nene akasema hajaziona na hawezi kwenda chumbani kwake kama yupo. Leo akasema anazihitaji sana hizo nyaraka, kwa hiyo fanya haraka sana kuzipata. Nene akasema kesho atamaliza hilo jambo. Basi bana, leo Nene akawa anapiga story na Jim hapa. Akasema kwenda chuo kwa sababu mzee wake alikosa pesa. Vipi, una mpango wa kwenda chuo? Ndiyo, nikipata pesa. Chuo gani unataka? University of Lagos. Mchizi akasema ukianza kudahili wanafunzi atamlipia chuo. Nene hakuamini kabisa ise. Akamshukuru sana mchizi pale. Leo Jim amekuja kutembelewa na maafisa wa polisi. Wana nyaraka wanataka azisome hapa. Leo naye akawa amefika eneo la tukio. Askari amekuja na ushahidi waliokusanya kuhusu tukio la mchizi. Akatoa karatasi inayoonyesha pesa zilizotumwa kwa James siku ya tukio. James ni yule mzee babake Nene, na zile pesa zilikuwa zinatoka kwa Leo. Jim hakuelewa kitu hapa. Akapewa karatasi nyingine ilikuwa inaonyesha walivyokuwa wanawasiliana kati ya Leo, meneja Okoye pamoja na dereva. Askari akasema Leo anahusika sana na lile tukio. Unataka kusema nimemsababishia hivi ndugu yangu? Ndiyo, unahusika na hili tukio. Nene pia akasema alimtuma akamchukulia hili faili, lakini aliposoma zile nyaraka akajua mchizi anataka kufanya utapeli. Jimmy akaziangalia zile nyaraka, hakuamini kabisa ise. Hii ndio sababu nilitaka nife, unataka kunitapeli kampuni yangu eh? Mchizi akasema hii kampuni baba yako alichukua kila kitu cha mzee wangu, akamfanya mfanyakazi wa kawaida tu, wakati walianzisha kampuni pamoja. Baba yako alikuwa anaenda kuiua hii kampuni, baba yangu akanunua hisa za baba yako ili baba yako asiende jela. Mchizi hapendi kabisa kufanya kazi chini ya Jim, anachokitaka ichukue hii kampuni, ndio maana akaagiza majambazi amuue Jim. Jim akashangaa kinoma ise. Leo akasema anafanya kila kitu ofisini, yeye anabaki kusaini tu nyaraka, hana kazi ya ziada anayoifanya, kwa hiyo hastahili kabisa kuiongoza ile kampuni, ndio maana akatumia kila njia ili ampindue. Leo akasema alipanga njama na Okoye, mwisho hata Okoye akamuua. Akasema yeye ndio sababu ya Papa Nene kuwa kwenye koma na atakuwa na bahati sana kama akipona ise. Basi mchizi akaturudisha nyuma namna ambavyo alipanga mipango na njama zote za kutaka kumwangusha Jim. Akasema baada ya kushindwa kumuua, njia pekee ambayo ilikuwa imebaki ni kumtumia mtoto wa dereva. Mchizi akaanza kuigiza ni mtu poa sana ili afiche ukweli wa kilichotokea hadi pale ambapo atakapotimiza adhima yake. Mawazo yaliyo ni kutaifisha kila kitu, ofisi, nyumba na mali zote anazomiliki Jim. Akaanzisha ukaribu na Nene, akawa anajifanya ameguswa sana na lile tukio, anajifanya ni mtu poa sana hadi Nene akaanza kumwamini aisee. Akawa anasema kuwepo kwenye eneo la tukio wakati mzee wake anateswa. Akasema atafanya kila kitu ili mzee wake apate ahueni. Akamkumbatia kinafiki pale Nene na nini. Da, mzee ni mwigizaji kinoma yani. Alipotoka tu nje akavua lile shati, hataki kabisa kuguswa na maskini aisee. Akalitupa lile shati kwenye dustbin. Inoma sana mzee. Akasema akimaliza kuchukua kila kitu atamuoa Jimmy, Nene pamoja na mzee wake. Mchiza na roho ngumu kinoma. Jimmy aliposikia hizi taarifa alimaindi kinoma aisee, akatamani kunyanyuka lakini hawezi. Leo akasema wewe ni kiwete, najuta sana wewe kuwa hai, ni bora niozee jela kuliko kuwa uraiani na wewe. Basi bana, maaskari akamchukua Leo wakampeleka kituoni aisee. Leo Papa Nene amerudi nyumbani kwa Jim, alikuwa amepona kabisa aisee. Nene alishangaa kinoma kumwona babake amepona, hakuamini kabisa kama mzee yuko hai hadi hivi sasa. Furaha ikawa kubwa sana pale baba na mtoto na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Na huo ndio kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Hate and Love. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare, kulike na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.